Naitwa Dominata Rwechungura, makamu mwenyekiti TLP. Niko leo naongea masuala ya TLP kuhusu mgogoro ambao umezidi takriban miaka 3 kuanzia 23. Leo nataka kuhakikishia wanachama wetu wapenzi, wananchi wetu, taasisi zote za siasa, lakini taarifa hii inaipeleka moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Nataka nimuonyeshe utendaji wake hodari kwamba ofisi zake baadhi yake hawana utendaji uliotukuka kama wa kwake. Sisi mgogoro wetu wa TLP tumevurugwa na mtu anayeitwa Sisti Nyahoza, mtendaji wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Leo ametufikisha hapa kwa kupendelea mtu mmoja ambaye anaitwa Richard Lyimo, baada ya kupendelea chama kwa ujumla akatenda haki. Baada ya kufariki Augustine Lyatonga Mrema, mwenyekiti ambaye amedumu karibu miaka 27 kikiongoza chama hicho, tulikaa hatuna mwenyekiti. Tulikaa, Mheshimiwa Mrema alifariki 22. 23 tukasema hapana. Kwanza katiba yetu haina kukaimisha mwenyekiti. Lakini kwa maongezi ya kawaida tukaona tukaimishe mtu ndani ya miezi miwili tufanye uchaguzi. Akakaimishwa makamu Zanzibar, ambako leo ni marehemu, Mungu amweke mahali pema. Tukaitisha mkutano wa kuweza kujaza nafasi ya mwenyekiti. Maandalizi hayo yote ofisi ya msajili ilikuwa inajua. Tukaenda nao vizuri. Tarehe 5 mwezi wa 6 2023 tukafanya halmashauri kuu. Halmashauri kuu ikapitisha wagombea watano wa kujaza nafasi ya mwenyekiti, akiwemo Richard Lyimo, Engineer Ivan Maganza, Kinanzaro Mwanga, akiwemo Stanley Ndamgoba na Abu Changao. Richard Lyimo alikuwa anataka apitishwe jina peke yake. Wajumbe wa halmashauri kuu wakasema hapana. Kwa siasa za sasa hivi za demokrasia hatuwezi kupitisha jina moja. Tunapitisha majina matano ili mkutano mkuu ambao unafanyika kesho tarehe 6 2023 uende ukachague, wao wenyewe wakachague. Baada ya halmashauri kuu kumaliza mkutano ili kesho yake tuingie mkutano mkuu, Richard Lyimo akaanza vurugu. Anawatukana wajumbe wa halmashauri kuu, nyinyi wajinga, hamna akili, hamjui chochote, kwanza hiki chama ni changu, mimi ninabebwa tu na serikali. Akaanza kujitamba mbele ya wajumbe. Wajumbe wakasema hapana, huyu atakuwa amevurugwa. Wakaenda majumbani wakiamini kesho tunakuja kwenye mkutano. Kesho yake ambao ni tarehe 6 mwezi wa 5 23, tunafika ofisini asubuhi, tunaambiwa mkutano umefutwa. Umefutwa na nani? Wakasema msajili. Tukasema tupe barua ya msajili. Baada ya kushindwa kupata barua ya msajili, akasema ni bodi ya wadhamini. Tukasema kwenye katiba yetu bodi ya wadhamini haina mamlaka ya kuweza kufuta mkutano mkuu. Akakimbia akaenda akajificha. Yeye ndiye ana nyaraka zote, ndiye ana wajumbe wote ambao wamefika. Wajumbe wakakasirika. Wakasema twende tukachague. Tukasema hapana, hata tukichagua minutes na kila kitu vyote yeye ndivyo anavyo na ofisi ameifungia na ameenda kujificha. Akaenda akajificha, wajumbe wakasikitika. Ikabidi tuchangishane wajumbe waweze kurudi mikoani. Mkutano mwingine ukaitishwa tena nao akauvuruga. Tukaanza kuandikia barua kwa ofisi ya msajili toka 2023. Tunalalamika kwa msajili, jamani sisi tuna shida. Katibu mkuu mtendaji wetu hanatuuma. Kwanza ni mbadhirifu wa mali za chama. Baada ya Mheshimiwa Mrema kufariki, alijichukulia mamlaka. Mimi ni makamu yake, anishirikishi chochote. Barua zozote zikitoka serikalini zikiagiza chochote, yeye kwa vile ni mtendaji hawezi kunishirikisha kama makamu yake, yeye anafanya maamuzi peke yake. Kama kuna ukaguzi wa kuja kukagua ofisi, pesa zikaingia kukagua ofisi zikaanza milioni 3, zikaingizwa kwenye akaunti, hakunishirikisha. Sikuzijua ziliingia shilingi ngapi. Zikaingia tena milioni 3, hakunishirikisha. Hizo pesa akala yeye mwenyewe. Vibanda vya wanawake, Mheshimiwa Mrema alituachia vibanda vya wanawake.
Wanafanya biashara, wanapata nauli zao kwenda kuhamasisha wamama. Baada ya kufariki vile vibanda vyote akavibeba. Lakini kibaya zaidi, nyaraka za ofisi yeye ndiye anazitunza. Nikahoji, jamani, kuna nyaraka za ofisi inabidi tuzijue na tuzione ziko wapi. Kwa mfano, lile jengo la chama ni la wanachama wenyewe, tulinunua kwa pesa yetu, kwa kodi yetu, kwa pesa za ruzuku. Sisi tulishawahi kupata wabunge watano, na lile jina la mnunuzi bado linasoma mtu yule yule ambaye tumenunua, bado halijaingia kwenye jengo la kuandikwa TLP. Kila wakija kukagua, oh, hatuna hiki, lakini Mheshimiwa Mrema alitoa hela ili jengo liandikwe TLP. Lyimo mwenyewe hizo hela akala na akanyamaza. Hofu yangu na leo mpaka ninamtangazia mama kwamba watendaji wake wa ofisi ya msajili leo wanatufikisha hapa kukibomoa chama. Ni wakati wa uchaguzi mkuu. TLP hatima yetu hatuijui, mpaka tumetoa magonjwa ya presha, chama tulichokijenga kwa gharama kubwa. Wamama, vijana, wazee tunahangaika. Mtu mmoja kwa kulindwa na Sisti ambaye rais naye hana maslahi katika ofisi hiyo, leo mpaka nafikia hatua ya kutoa siri hii, hili mama haijue Sisti halikotufikisha. Baada ya hapo tulipomwandikia barua zikawa ni nyingi, wagombea, mimi mwenyewe nilikuwa nagombea, lakini baada ya kuona misukosuko imekuwa mikubwa nikajitoa. Nikasema hacha mimi nisimamie hawa wagombea watano, nisimamie chama, nionekane sina maslahi ya kwamba labda napingana hili nipate uwenyekiti. Nikajitoa kama mwanamke niweze kukilinda kile chama. Lakini Sisti na Lyimo wakiongea ni nani anayeleta chokochoko, anasema ni makamu mwenyekiti, anaojioji vitu vingi. Mbona nyaraka ya jengo ya manunuzi hatuioni, mbona nini? Sisi kama binadamu tunahofia yawezekana ile nyaraka, kwa sababu hata walipokuja kukagua mwezi wa 5 ile nyaraka haikupatikana. Haiwezekani wewe mtendaji wa serikali unamtetea mtu mmoja ambaye ni katibu mkuu ambao sisi tunasema ni mhalifu, na haya yote nayosema tulishamwandikia, huyu mtu ni mhalifu, ameshindwa kufanya maadili ya uongozi, anafukuza watu ovyo. Yani anakaa anasema kamati kuu imeamua, umeshafukuzwa. Mimi sifukuzwi na kamati kuu, mimi ni makamu mwenyekiti, nafukuzwa na mkutano mkuu, lakini mpaka niwepo, nijitetee, nisomewe tuhuma zangu na mimi nijibu. Huwezi ukasema unanifukuza wakati niko hujaniita, sijajitetea. Hata sheria za nchi, katiba mama ya nchi nasema huwezi ukamhukumu mtu bila kumuita mpaka ajitetee. Mahakamani kote hawawezi kuhukumu bila mtu kujitetea. Ile ofisi inawekwa na jaji anayejua sheria. Leo sisi tunawaandikia kwamba huyu anafoji madaraka, anafukuza watu ovyo, anaweka watu ovyo. Watu mikoani wana nafasi zao kwa kuhofia kwamba hawatamchagua kwa sababu ya tuhuma zake. Anakaa anatuma message, wewe nimeshakufukuza, kamati kuu ishakufukuza. Hiyo sio haki na wala sio sheria. Leo mpaka hii siri tunampa mama kwamba leo Sisti anahusika kuivuruga TLP na kutufikisha hapa. Inabidi mama afanye uchunguzi na sisi tutampa vielelezo vyote. Hivi vielelezo siwezi kuvitoa kwenye vyombo vya habari. Hivi vielelezo mama atakaponiita kwamba nipe vielelezo, kwanza hata niita nitaviandaa vielelezo vyote kwamba kielelezo A, B, C ambacho kinaonyesha ametuvuruga ni hivi hapa. Sasa napenda niwaambie hivi, tulikofikia mpaka sasa. Si tulipoenda kulalamika, sisi akasema basi nitakaa na nyie. Akaja akasema pangeni tarehe. Tukasema wewe tupangie, kwa sababu tunaweza tukapanga tarehe, wewe ukasema sina nafasi, mimi mtu wa serikali. Akasema toeni tarehe, nitatoa tarehe 29 mwezi wa 6. Lyimo yupo, sisi wote tupo, wagombea tunao wote watano akiwepo yeye mwenyewe. Ikawa ni tarehe 29 mwezi wa 6 ambao ni mwaka jana. Nini kinahitajika? Mambo ya vyakula, vinywaji na kila kitu. Kingine ukumbi. Anatuuliza hapo sisi. Nani atalipia ukumbi? Wagombea na wanachama tutalipia ukumbi. Huyu mheshimiwa Sisti Nyahoza akasema basi vikikamilika mnaweza mkafanya huo mkutano. Baada ya Sisti Nyahoza kuondoka ofisini, Tunamwendea ofisi ya Lyimo, jamani, zimeingia kwenye akaunti, wagombea wameingiza kwenye akaunti benki, wewe na naibu wako ndio watoaji wa ndio masignatory wa benki, toeni hizi pesa tuanze maandalizi ya mkutano mkuu. Wakakataa. Tena jeuri anasema bwana titoi, mtanifanya nini? Unapokuwa na mtendaji ambaye ni jeuri, anawezi kukua na hofu ya Mungu, anakujibu hivyo, lakini kwa sababu kichwa anakipata kwa mhusika mkuu ambao ni Sisty Nyahoza, hiyo ni hatari sana. Mama tusaidie, tumeumizwa sana na hawa watu wawili, Richard Lyimo na Sisty Nyahoza. Pesa akakataa, ikabidi tuchangiane, twende Rego ambako ndio ukumbi tulikuwa tumeuandaa. Kwenda Rego tukaambiwa huo ukumbi umeishachukuliwa. Kumbe Lyimo amemwambia yule wa Rego kwamba wakija wakatalie, mimi nishawakatalia kutoa pesa. Tukatafuta ukumbi mwingine nyuma ya Rego, tukaupata, tukachangishana, tukaingia. Haya, ikabidi sasa mimi niingie kama makamu mwenyekiti sasa. Makamu mwenyekiti, katiba imeisha niruhusu. Kazi za makamu mwenyekiti, atafanya kazi zote za mwenyekiti alizopewa na mwenyekiti. Ni pamoja na kumsaidia kazi zote. Kazi anazozifanya mwenyekiti kama kuendesha vikao, na mimi nitaendesha akinituma. Lakini je, mwenyekiti hayupo, ameisha kufa. Maandishi yale hayajafa, yapo. Umeona? Na naibu Zanzibar yeye ameelekezwa, makamu Zanzibar atafanya kazi kwa upande wa Zanzibar. Kama ni bara ni Dominata Rwechungura atafanya kazi hizo. Ikabidi nisimame kidete, nikaanza kumwandikia, namwambia Lyimo, muandikie msajili, mwalike hiki kikao, akasema sifanyi. Ikabidi mimi niandike. Kwanza nikaanza kumwandikia barua Mheshimiwa Sisty Nyahoza. Lyimo ameanza tena tabia yake ya kutofanya mkutano, kutotoa ushirikiano, tunaomba umkemee. Akasema haya nitafanya, hakufanya. Tukamwandikia barua, mkutano ni tarehe fulani, tarehe 9 ile ile uliyoipanga wewe mwenyewe, hatutaweza kuikiuka. Tarehe 29 mwezi wa 6 hatutaikiuka, tunaomba ufike. Tukaandikia jeshi la polisi. Jeshi la polisi wakati, na mkumbuke jeshi la polisi lipo kwenye sheria ya vyama vya siasa. Jeshi la polisi lina uwezo wa kugundua kwamba huu mkutano una figisu. Na jeshi la polisi tuliwaambia kwamba huu mkutano unapingwa na katibu mkuu. Hatukuwaficha kwa sababu tulijua hata tukiwaficha wao wana vyanzo vingi watapeleleza. Pale Magomeni mapolisi tunao. Ukija Mburahati kila kitu wanakijua. Tukawaandikia, lakini bado walikuja kwenye ule mkutano. Ule mkutano alikuja jeshi la polisi likatulinda, wagombea wote wanne wakaja. Ambaye hakuja ni Richard Lyimo na Sisty Nyahoza, ili mama haweze kuona mkakati ulivyo. Wagombea wote watano wakajinadi, wajumbe wa mikoa wote wakaja, wakajinadi wale, wakawapigia kura. Hakapatikana mwenyekiti ambaye alikuwa ni Engineer Ivan Maganza. Wakapeana mikono, tukamaliza, jeshi la polisi likaondoka. Tunakuja ofisini kesho lake, tukakuta wameweka mabaunsa, wakasema hamuingii. Tusiingie tena wakati ni ofisi yetu, hamuingii. Wanasema tutamwaga damu. Ukitaka kukatisha kuingia ofisini wanakupiga, wanafanya vurugu, wanafanya nini. Mimi nikawaambia hapana, msifanye vurugu. Tuandike barua tumwandikie ofisi ya msajili. Kumbe maskini tunakoandika ni kama tunaandika kwa, wanasema mahindi ya na ngedere. Wewe una shamba lako la mahindi alafu unampa ngedere akulindie, si ataisha. Tukaandika barua kwa msajili kumwambia hawa wametukatalia tusiingie ofisi, na ofisi ni ofisi ya umma. Ofisi yoyote ziwe ofisi za vyama vya siasa, ni ofisi za umma. Wewe unaochukua mamlaka ya kwenda kuvunja ofisi ya chama au kukatalia wanachama wasiingie, tayari unakosa la jinai. Kwamba tukiamini basi msajili atasema hapana, waache waingie ofisini, taratibu zingine zifuate, kwa sababu pale kuna taratibu ya kujaza P7, kuonyesha walio nani amechaguliwa, mwenyekiti ni nani. Umeona? Vyote tukajaza tukamaliza. Richard Lyimo akapinga kwamba huo mkutano mkuu siutambui. Aliuandaa yeye, aliutisha yeye, akakataa kabisa kwa makusudi kabisa kuja kwenye kikao akiamini hatachagulika. Mnaona wa Tanzania, akakataa akiamini ana ofisi ya msajili inamlinda. Tukamaliza kuingia ofisini, mama yangu. Niliingia ofisini nilinyanyuliwa mabega mpaka sasa hivi bado ninaumwa na wanaume wawili, Richard Lyimo na naibu Justus Rwamgira. Walinyanyua, walinipiga na kunitoa. Huyo mama yupo Mara hawakufika, unawaona na sai zao hapa na majina yao hapa. Msajili unashindwa kuwapigia namba zao za simu ukawauliza. Hii ni Mtwara, hawakuhudhuria. Mikoa 20. Mama anayejua kuongoza vikao vya siasa, ni mkutano mkuu gani ambao unaweza ukaendesha ukakuweka madarakani kama mwenyekiti bila hii mikoa yote kuhudhuria? Umeona huyu mtu. Lakini kibaya zaidi, mkutano huo sisi alihudhuria na yeye mwishoni ndo anamalizia kwamba mkutano umeenda salama, wajumbe wamefika, makamu mwenyekiti hayupo. Alafu unamalizia unasema huko ndani wanashughulikiana, wanafukuzana kwa vikao batili ambavyo wewe ni mwanasheria, ndio maana umewekwa kwenye ofisi ya msajili kuhakikisha kwamba hawa mnaowafukuza mbona wapo, mbona siwaoni? Ofisi na jaji atakuuliza hao waliofukuzwa walijitetea. Huwezi ukapanda kizimbani ukaambiwa umefungwa, umehukumiwa miaka 10 wakati mtuhumiwa yuko mabusu. Haiwezekani. Lazima yuko pale amehukumiwa miaka 10 na yeye anajitetea.